On the one and two, welcome on the trending chapter. My name is Taifa. Ikiwa ni siku ya tano tangu tumepokea mwezi wa pili, bado bwana ni mwanzoni mwa mwaka, na kama kuna vitu unatakiwa utimize, basi hakikisha unaweka effort alafu God first. Lakini mimi on the trending chapter siko peke yangu, niko na Mau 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 Sharp Rasta.
Oh yeah, hey, bana kama kaa kinyamwezi kinyamwezi kabisa.
Naje? Uko poa? Yeah, umechill, umepoa.
Yeah.
It's like, how about your weekend?
Bana, weekend ilikuwa good sana tukizingatia pia tumeuanza mwezi Februari.
Okay.
Tunatambua pia mwezi Februari huwa unahusiana na nini, kwa hiyo
Love, love, love mle ndani. Yes.
upendo ni mwingi kuanzia kwenye familia mpaka ofisini kwenye kazi.
Oh, Lily.
Yeah.
Okay, Mau anasema mwezi wa pili ni mwezi wa malavidavi, mwezi wa mapenzi. Afu na sisi VOT tuna jambo letu. Kama uko na mpenzi wako, unampenda, unamappreciate, not only mpenzi, yawezekana unampenda mama yako. Unajua sio lazima uwe na mpenzi, ya?
Oh yeah.
Unaweza ukampenda pia baba yako. So, kwa mwezi huu pia kuna ofa ya picha umndani. Unaweza kukutana na mkono wa Comic Cliff, homeboy, unajua eh?
Yeah.
Yes, lakini pia unaweza kukutana na mkono wa Mobin Yusuf ama unaweza kukutana na mkono wa Sniper. Wote hao ni watu ambao wanadili na yale mambo ya cameras, okay?
Hapa na pale bila kumsahau pia MD6 mtakatifu.
MD6 mtakatifu.
Yeah.
Okay, lakini pia mimi mwenyewe naweza nika au nabisha.
Kwenye moja na mbili.
Nakutanie bwana, ni hao watu ambao tumewa mention hapo, wanaweza wakakupa wonders sana katika picha. Muda wote utakuwa unamwangalia mpenzi wako. Mfanyie hivyo tu bwana, kuna offer ya photo, lakini sisi leo on the trending chapters tuna mambo ndani, au sio?
Yeah.
Kuanzia ndani mpaka nje.
Mpaka before that ni kwamba lakini tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipotoa credits pia kwenda kwa Nyota Driving School.
Unajua, yes, yes. All right, all right.
Yeah, wanetu ambao wanapatikana pale Mkuyuni wamebobea kabisa katika kutoa elimu ya usalama barabarani.
Oh yeah.
Wanakufundisha wewe kuwa driver, lakini pia nzuri zaidi unaweza ukawa mwalimu wa madriver wengine.
Okay.
Good news pia tunaye Mama Sabrina Fashion.
Okay.
Wamebobea kabisa katika kuuza bidhaa zote za kisasa zile za kuremba nyumba yako.
Oh. Oh yeah.
Tunazungumzia kasri, nyumbani pale chumbani, sebuleni, na sehemu zingine kama hizo hapo.
Kasi ni mjengo pale, unajua eh? Okay.
Hao hapo wanatupa mashavu ya kufanya hichi ambacho tunakifanya humu ndani.
Okay.
Oh yeah.
Okay. Okay, it's nice idea. Mau ametukumbusha pia wadhamini ambao wanatuweka sisi tumekaa hapa tumevimba nini, unajua sio peke yetu, ni kutokana na watu ambao wako behind us. So, Mau, tuanzie ndani au tuende nje?
Bila shaka lazima tuanzie ndani. Tunasema kwamba tunamuua nyoka ambaye yupo karibu na miguu yetu.
Okay. Yes, sisi leo tunaanzia humu ndani. Moja kati ya kitu ambacho kimefanya tukae na wewe mezani on the trending chapter ni pamoja na suala la Chino Kid, unajua eh?
Oh yeah.
Yeah, sisi tumemjua Chino Kid pale kati, kila sehemu ukipita Chino wana man, Chino wana man.
Yeah.
Lakini ukikaa ukifuatilia zile interview, Chino alikuwa ni mtu wa karibu ambaye tunaweza tukasema aliinuliwa na Marioo, unajua kutoka Bad Nation.
Oh yeah, yeah.
So sasa siku ya jana, moja kati ya kitu ambacho kimefanya tupate kizunguzungu pia ni kuhusiana na Chino kumunfollow Marioo.
Yeah.
Yeah, Toto Bad. Pengine tuanzie hapa Mau Sharp. Nini ambacho unafikiria kinaweza kuwa kimetokea?
Naam. Cha kwanza kabisa ni kimnukuu Chino Kid mwenyewe amesema kwamba ni kawaida tu, ni uamuzi tu ambao ameamua kuufanya, kwa sababu anashangaa zaidi kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na swala hilo, wakati anamfollow Marioo hakuna mtu ambaye alimfuata kwenda kumhoji.
Okay. Ameamua. Hakuna aliyemtu aliyemhoji. Okay.
Lakini tukija kwenye swala jingine pia kutofautiana kupo, na wengi wao tunaamini labda mtu akimunfollow mimi niko kuunfollow wewe Tifa, kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho hakikuwa sawa kimetokea, si ndio?
Okay. Okay. Hakikuwa sawa. Yeah, yeah.
Lakini tukija kwenye general scenario na industry ambavyo inatufunza ni kwamba pengine Chino Kid pamoja na Marioo hawana noma yoyote, lakini tunatambua kabisa kwamba Marioo ni CEO wa Bad Nation.
Industry kwenye game. Okay. Okay. Yes.
Kama record label, kama tu crew ambayo ipo yeye anaiongoza.
That is.
Lakini pia ukija kwa Chino Wanaman, anayo Wanaman Gang, au sio?
Okay, yes.
Ambayo tunaweza tukasema kwamba ni mtoto wa nani? Wa Bad Nation.
Wa Bad Nation.
Kwa hiyo katika makuzi ya mtoto hapa na pale tunatambua pia kweli mtoto atazaliwa nyumbani, atalelewa, atasomeshwa, itafikia mwisho wa siku ataanza kujitegemea mwenyewe.
Okay.
Lakini ukija kuiangalia pia industry yetu ya Bongo, the way ambavyo wasanii wanafanya kazi, ku grab attention ni kitu mojawapo ambacho inatumika kama silaha ili uweze kuzungumzwa zaidi, mashabiki waweze kukuweka kwenye consideration, au sio?
Okay. Okay.
Platform mbalimbali, media pia ziweze kukuzungumza, lazima uwe umecreate attention fulani.
Attention, attention.
Kwa hiyo mimi naweza kwa maoni yangu naweza nikasema pia Marioo pamoja na crew yake, pamoja na sasa hapo nikisema Marioo pamoja na crew yake, hapo ni pamoja na Chino Man mwenyewe, si ndio?
Okay. Okay. No,
Kwa umoja wao wanaweza kawa wamekaa wakaona sasa yo like yo boss tunakuaje, Sasa katika moja na mbili, Paula tumeshamzungumza sana na Marioo, labda inaweza isiwe kitu sana ambacho kitaweza kikamboost labda Chino Kid pamoja na wenzie wale wa Wanaman Gang.
Tunatokaje nao? Okay. Yes. Okay.
Kwa namna moja ama nyingine labda tutengeneze scenario ya kuonesha kwamba kuna utofauti kati ya Marioo pamoja na Chino Man, Chino Wanaman, ili kwa namna moja ama nyingine watu tuweze kuwaweka kwenye consideration, alafu akagrab attention, mwisho wa siku akazungumzwa sana na ikawa imeenda hivyo.
Chino Wanaman. Okay. Okay.
Lakini pia Tifa, kabla hujaendelea hapo, tukumbuke kwamba wiki iliyopita Chino Kid alikuwa ana brand, tunasema kwamba alikuwa ana promote show yake.
Oh, Lily, Lily. Yes. Yeah, show yake.
Kwa hiyo kwenye issue promotion nadhani imeenda zaidi, imeenda viral mpaka kwenye baada ya show, au sio?
Mpaka hivyo. Yeah.
Kwa sababu utakumbuka pia aliweka Insta story akilaumu baadhi ya wasanii.
Yes, of course. Yeah, kuhusiana na wasanii kuto kushirikiana naye.
Na akasema msije mkashangaa hata Marioo akanialika kwenye jambo lake nisitokee.
Okay. It's okay. Okay.
Lakini hiyo ilikuwa ni katika maongezi na katika kuzungumza tu.
Oh, sure.
Lakini hakuwa na maana kwamba yeye ana tofauti na Marioo, au sio?
Okay.
Hizo ni tafsiri zetu sisi ambao tunawatazama wao.
Ambao tunatoa opinion.
Yeah.
Lakini pia hapo hapo Maushap, mimi katika siku ya leo pia naweza nikasema kama it's Lil wametofautiana, hivyo ni vitu ambavyo vipo kawaida.
Yeah. Yeah.
Tuliona pia Diamond Platnumz amelea baadhi ya watu akiwemo Harmonize, lakini baadaye wakapita njia tofauti.
Yeah. Oh yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida vipo kwenye game na lazima vitokee.
Oh yeah. Yeah.
Lakini kama ambavyo umesema, watu wanaangalia attention. So
Yeah, lakini pia tukistiki hapo hapo, utakumbuka pia Marioo, Chino Wanaman before ile show walionekana wako sehemu moja, wapo na Big, au sio?
okay. Yeah. Yes.
Yuko Ommy Dimpoz pale, yuko Juma Jux, yupo akina Jaiva, Marioo.
Yeah.
Watu wameconnect dots kusema kwamba eti Chino Wanaman pamoja na Marioo kama vile walikuwa wana chemistry nzuri katika mkusanyiko ule pale.
Hawana chemistry siku. Tunatafuta tafuta cha kusema.
Lakini tunaweza tukasema kwamba labda Diamond ana tofauti na Harmonize. Ndio maana hata siku ile hatukumuona Harmonize pale.
Okay.
Lakini kitendo cha kumuona Marioo kwenye, yani tuseme kwamba at the same cloud pamoja na nani? Na Chino, naweza nikatafsiri kwamba hakuna utofauti wowote.
Okay. Hakuna utofauti wowote.
Lakini pia hapo hapo credits zinaenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu tunasema kwamba mimi nikishiba ndo naweza nikafikiria zaidi kupambana zaidi na wengine wale.
Yeah. Wale, of course.
Kwa hiyo Diamond nadhani mpaka saizi anachotufundisha ni kwamba katika muziki ambao yeye ameufanya kashajitengenezea mizizi ya kutosha yani. Yuko katika sehemu nzuri. Kwa sasa hivi tukimuona amemsogeza Jay Melody, kamsogeza pamoja na Mr Blue, ameimba nao. Pengine tunavyoona anavyokuwa anajiassociate, anajiweka karibu. Tulifanya mahojiano na Ommy Dimpoz akasema kuna kazi inakuja na Diamond Platnumz, lakini tunatambua kwamba Diamond na Marioo pamoja na gang yake hawajawahi kuwa na kazi, pengine ndo mwaka huu wanaweza kwenda kutuprove, au sio?
Okay. Okay.
Kwa Diamond pia kuna kitu anatuacha nacho kwamba ukisha shiba wewe wakumbuke na wengine, mshibe wote ili mcheke kwa pamoja.
Thank you Maushap on the trending chapter.
Yeah.
Hii tukiwa ndani ya mipaka ya Kitanzania, tukiwa TZ kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Lakini pia tulisema tutagusia swala zima la urafiki kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi.
Yeah.
Shortly tunataka kuzungumzia Mange Kimambi ni anajiita dada wa taifa. Of course ni mtu ambaye amekuwa akitoa habari za udaku, habari ambazo ziko chini ya carpet sana.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Mange amekuwa ni mtu wa kulivii sana hizo secret nini pamoja na vitu kama hivyo.
Yeah.
So siku za hivi karibuni Mange tumemuona yuko na Hamisa Mobetto na alikuwa anaandaa pia content kutoka kwa Mange.
Yeah.
Comment zimekuwa ni nyingi sana nilivyofuatilia kwamba Mange ni mtu wa kubadilika sijui nini, lakini wanaonekana na urafiki mkubwa sana wale watu.
Okay.
Pengine hapo Mausha hapo pia tunaweza tukaliwekaje hili swala.
Kwanza kitu cha kwanza kabisa ni pongezi kwa Hamisa Mobetto.
Oh really?
Tukimwacha tukimkeep kwanza Mange Kimambi constant.
Okay.
Sio kitu kibaya kuelewana na mtu.
Okay.
Lakini pia tunamuona Hamisa Mobetto kwenye matukio mbalimbali, au sio? Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu, naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye hafungamani na upande wowote ule, au sio?
Okay. Oh, okay.
Kwanza hicho hapo ni silaha mojawapo pia kwa mtu kama mtu ambaye ni maarufu, lakini mtu ambaye ana focus ya mbali zaidi, si ndio?
Okay, okay.
Kuna watu wengine tu akishapata jina hapa na pale siku mbili tatu anaanza kujigawa, anagawa upande huu, anagawa upande huu.
Anagawa.
Lakini Hamisa Mobetto tunamuona hata ushiriki wake kwenye matukio mbalimbali huwa anajitokeza.
Okay.
Kwa hiyo kwanza kuelewana na Mange Kimambi is not a big deal, au sio?
Anajitokeza. Okay. Oh.
Lakini pia hata tukimrejelea ndugu yetu Doto Magari.
Yes.
Moja kati ya wanetu ambao wanawika sana nowadays, au sio? Doto Magari anakuambia ukihitajika utaitwa, au sio?
Utaitwa.
Kwamba mtu siye nyau.
Kwa hiyo nadhani ni Mange Kimambi, tunajua kabisa ni tunaweza kusema kwamba ni blogger, ni mtu ambaye ana Mange Kimambi app na vitu vingine, ana biashara zake za kuuza contents, na ndio ambazo labda naweza nikasema Watanzania wengi tunajua Mange Kimambi ugali wake pia anaupatia kule kwa upande mwingine, si ndio? Kwa hiyo yeye kaona ni fursa kwa Hamisa Mobetto kuwepo Marekani kumsogeza karibu na Mange Kimambi ili awape Watanzania story zaidi, na najua kabisa kwamba akimuita Hamisa Mobetto itakuwa story kama hivyo. Mange amekuwa ni mtu wa kuwadisi sana mastaa wa Tanzania.
Yes. Yes, na ndio kitu ambacho pia nimefanya nikuulize kwa sababu mastaa wengi wanaonekana wanachuki sana na Mange Kimambi.
Yeah.
Unajua, ni wengi tu watu wakubwa wa Tanzania wanaonekana hawamuelewi.
Yeah.
Lakini wao chemistry yao imeonekana kwenda pamoja.
Kwa hiyo hapa mimi nadhani kwanza Mange Kimambi yeye mwenyewe ndo kamuhitaji Hamisa afu akamuita. Kwa kuitikia Hamisa Mobetto, kuitikia ule pale wito kwanza ni fursa pia itamtangaza zaidi, lakini kule kama dada yake Mtanzania mwenzake anakuwa ni mwenyeji pia mzuri Marekani.
Yeah. I remember on the first post ambayo niliona Hamisa Mobetto alikuwa tayari kule Marekani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baadaye Mange akaposti kwamba anaamka tu nakutana na posti huko Marekani.
Yeah.
Sasa itakuwa ni ajabu sana usipo kuja kuniona dada yako. Sasa ndo tumeshangaa tumekuja kuwaona pia.
Oh yeah.
Okay, sisi hatuna neno.
Yeah.
Yes.
Lakini pia Waswahili walituambia kwamba kila shetani na mbuyu wake. Pengine mbuyu wa Hamisa Mobetto ndo Mange Kimambi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Okay, this is a trending chapter na mtazamaji wa VOT Media una nafasi kubwa sana ya kushiriki na sisi hapa mezani ukiwa na mimi bidada Tifa TK, lakini pia siko peke yangu, niko naye Mausha Purasa.
Yeah.
Sasa trending chapter inatuvusha mpaka pale kipande cha herufi tatu USA, United States of America, na usiku wa jana unazungumzwa sana Mausha Purasa.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Tulikuwa na tuzo za Grammy na tuzo zimetolewa katika ukumbi wa Crypto mjini Los Angeles nchini Marekani.
Yeah.
Sasa tuzo zimezungumzwa sana usiku wa jana.
Oh yeah.
Mimi kila nikitembea kwenye mitandao ya kijamii naona wa Nigeria wametupwa, Davido hajaamini kilichotokea, Burna Boy, pongezi kwa Tyla. Sasa natamani sana tugusie kuhusiana na ile, afu baadaye nitakupa listi ya baadhi ya watu ambao walichukua hizo tuzo. Tuanzie hapa mwanzoni.
Watu wanakwambia kwamba endapo wa Nigeria wangepata zile tuzo Diamond Platnumz angetukanwa sana.
Yes. Oh my God.
Na pengine labda isingekuwa tu Diamond peke yake, tuna maartist wengi sana Bongo ambao ni wakubwa sana, si ndio?
Okay. Yes, wangesemwa sana. Yeah, juzi Master J amefanya interview akawa anasema kwamba wasanii wetu hawawezi kwenda international na yeah, kwa sababu pia jinsi ambavyo wapo, akazungumzia kina Harmonize kuimba Kiingereza mle ndani kwamba they don't know kuna pronunciation, kuna kuimba Kiingereza, unajua kazungumza mambo mengi sana.
Yeah. Labda yeah. Yeah.
Sasa pengine tuanzie hapa kwenye Grammy, wa Nigeria wametoswa kabisa. Tyla kutoka South Africa.
Yeah, kutoka South Africa pale mwanadada mrembo kabisa na ngoma yake inaitwa Walter, imechukua tuzo.
Yeah, yes, mrembo Wora. Yes, Wora bwana imemuinua.
Yeah.
Sasa nataka tuanzie hapo.
Na
Pengine nini opinion zako kiujumla kuhusiana na tuzo za Grammy? Yeah, ni zipi? Tuanzie hapo Mao.
mi nadhani kwamba cha kwanza kabisa ambacho nakiona kwamba tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana, afu ni tuzo ambazo yani tuzo ambazo sio za kukalilika kwanza, umeona?
Yes. Sahihi. Yeah.
Sio za kukalilika, ndio maana tunaona watu kama kina Burna Boy wamewekwa tu nyuma fresh na mtu ambaye ni upcoming, si ndio?
Yeah. Yeah. Na alikuwa mtu wa kwanza kuperform. Yes.
Hicho ni cha kwanza ambacho nakiona, mipango sio matumizi. Tulimuona Davido amefanya mahojiano yake sehemu mbalimbali, akasema ana expect kupata tuzo zaidi ya moja kutokana pia na mwenendo mzuri wa album yake ya Timeless, yani Unavailable, ngoma ambayo amemshirikisha pia Musa Keys, ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri kumweka kwamba yeye mwenyewe haya ana matamanio na matarajio ya kuchukua zile pale tuzo za Grammy.
Yes. Yes.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba pia Grammy yenyewe ina cabinet ambayo wanaandaa zile pale mambo, kuna fursa za watu kupiga kura na vitu vingine kama hivyo hapo.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu cha ziada sana tunaweza tuka comment.
Okay.
Sio kwamba wa Nigeria labda kazi zao ni mbovu nowadays, hapana. Ila ile Wora ngoma ya Tyla imekuwa bora zaidi kuliko kazi zote ambazo alikuwa na compete nazo. That's why mwanadada ameshinda. Pengine hapo labda kitu ambacho pia inatakiwa tuondoke nacho kama Wabongo, kama tasnia ya industry nini katika industry entertainment hapa Bongo ni kwamba lolote linawezekana, lakini pia tusiishi kwa kukariri, au sio?
Okay.
Mtu yeyote anaweza akafanya kitu kikubwa alafu akadeserve maua yake kama ambavyo maua yameenda kwa Tyla. Mimi nadhani kikubwa zaidi tustiki hapo.
Okay, mimi nataka nirudi ndani. Kuna kipindi kulikuwa na tuzo hapa ndani, utanikumbusha, na malalamiko yalikuwa ni mengi sana.
Yeah.
Of course wasanii walilalamika, waliongea sana.
Oh yeah.
Na hiki kitu pia nitafananisha na tuzo za Grammy ambazo zimefanyika usiku wa jana. Moja kati ya tuzo ambazo zimelalamikiwa pia ni pamoja na Grammy.
Oh yeah.
Nimeona Jay-Z kuna maneno amesema, lakini japo Jay-Z amechukua tuzo, japo alikuwa anamsemea mke wake.
Oh yeah.
And Pia amesema
Drake Insta story pia
amelalamika pia kuhusiana na tuzo za Grammy, kitu ambacho sijakitegemea kutoka kwake. Na pia licha tu ya hivyo, kutoka Davido pia amezungumzwa na hiyo ilikuwa ni analysis kutoka Nigeria kwamba Davido ametumiwa alafu akatoswa. Unajua Davido amealikwa sana kwenye performance kubwa sana ambazo Davido alikuwa anajaza zile stage kule nchi za nje.
Kwa mfano O2 Arena pale London. Tena wiki iliyopita tu amefanya show kubwa na amejaza.
Oh yeah. Na
Ameenda pia Paris kajaza yani nini ukumbi ulikuwa sold out.
that is Sasa mtangazaji kutoka Nigeria, mwenyewe mkazi wa nchini Uingereza, anaitwa Adesob Shopsaido, kama nitakuwa nimekosea nitarekebisha. Yeye amesema kwamba Recording Academy ya Grammy ilimtumia Davido kwa faida zao za kimasoko na baadaye kumtosa, yani kutokumpa ushindi kabisa wa tuzo zao. Sasa mimi nataka nije kwako Maushap. Vitu kama hivi vinatokea. Kwa mfano mtu akichukua tuzo, congratulations zinakuwa nyingi nini, lakini watu waga hawafikirii kwamba kuna kukosa tuzo. Na watu hawataki kukichukulia kwamba hicho ni kitu cha kawaida cha kukosa tuzo. Pengine tuzo zina umuhimu gani kwa msanii akichukua, anaongeza nini ama anapunguza nini?
Kitu kikubwa ambacho msanii anafaidika na tuzo ni heshima, ni respect, yani anakuwa recognized kwamba yeye ni mtu fulani ameshafanya makubwa kwenye engo husika. Endapo labda ni Unavailable ingekuwa ndo best performance song of the year, ina maana ule wimbo ulikuwa unaonekana ni bora kuliko zingine, kama alivyoshinda Tyla. Ina maana wimbo wake umekuwa ni bora kuliko wale wengine.
Wale wengine. Na Tyla, yeah.
Lakini pia watu inabidi watofautishe kati ya show pamoja na hizo tuzo. Yani mtu yani kama tu yeye Davido, yani Davido mwenyewe na brand yake anajaza O2 Arena London, anaenda kujaza Paris, anajaza labda Ureno na sehemu zingine. Yani hiyo ni kitu, yani hicho ni kitu kimoja tu kimojawapo ambacho kipo katika maisha yake ya muziki ambacho hakitoshi kumpatia tuzo, au sio? Ndio maana hajapata pia. Kwa hiyo yani mimi sioni haja ya kublame kitendo cha kuwa tu recognized pale na kuicompete ile tuzo ni ushindi.
Sioni ubaya kama kuna mtu amekosa tuzo kwamba apewe ubaya. No matter what happened. Kwamba huyu mtu yupo. Okay, mimi nitatoa baadhi ya listi kutokana na watu ambao wamechukua tuzo kutoka huko nchini Marekani. Tyla yeye ni Best African Music Performance, ile ngoma yake ya Wora. Lakini Tyla yeye ni Taylor Swift Album of the Year inaitwa Midnight, imeenda kwake.
Oh yeah.
Lakini Gaby Moreno yeye ni Best Latino Pop Album, kwa namna hiyo. Hao ni baadhi. Lil Durk yeye amechukua Best Melodic Rap Performance na yes, ngoma ya All My Life.
Kamkalisha mpaka Kendrick Lamar. Watu walikuwa na judge pia kwamba imekuwaje, lakini iko hivyo kama ilivyo.
Ehe, iko hivyo, mambo huwa yanabadilika. Sasa hizo ni baadhi tu ya listi kwa wale watu waliochukua tuzo ni wengi kimsingi, na tuzo zimezungumzwa sana.
Sasa hapo Tifa kwenye Grammy pia inakuja tu inatuonesha hata kwenye michuano ya AFCON.
Okay.
Turudi sasa kwenye engo ya sports kidogo.
Oh, Lil.
Watu walikuwa wanamtaja sana Senegal anaweza akawa ni bingwa mtetezi mzuri ambaye anaweza katetea kombe lake, lakini katoka hatua ya 16 bora, hata robo finali hajaingia.
Sports. Akaenda. Hajaingia.
Tumeona Morocco pia ametolewa, tumeona kina nani. Kwa hiyo hata kina Tyla kushinda na nini inatuashiria kwamba alafu hiyo ndo tunaikazia kwamba 2024 ni mwaka wa kuforce, au sio?
Ni mambo tu yanabadilika.
Yani hata wewe mwenyewe ambaye unatutazama, yani usijichukulie poa hata kama una competition gani na watu gani ambao wamefanya vitu gani.
Oh, Lily. Yes. Haijalishi.
Wewe unaweza ukaforce kwa mwaka huu kwa nafasi yako na mambo yakawa fresh.
Wewe ni wewe tu. Alafu mimi mwaka 2024 bado nimezidi kuondoka na kitu kwamba usomtegemea ndio yule ambaye anainuliwa, lakini tupunguze sana kuweka zile expectations sana kwamba mimi namtegemea fulani anaweza kafanya hivi, lakini kumbe mimi Tifa ambaye nimekaa hapa pamoja na hairstyle yangu unaweza usiamini nini. So mimi hii ilikuwa ni trending chapter Maushap Rasta, pengine kunaweza kuwa na kitu cha kuadd anything. Leo tulikuwa ndani tumemzungumzia Chino Kid pamoja na Hamisa Mobetto, lakini nje ya mipaka ya Kitanzania tulikuwa na issue nzima ya Grammy. So anything Maushap Rasta?
Cha kuwasihi zaidi wanaotutazama ni kwamba kunayo fursa ya elimu ya usalama barabarani kupitia Nyota Driving School ambao unapatikana mtaa Mkuyuni hapa hapa Raxiri Mwanza.
Oh, sure.
Bwana wale pale wamebobea kutoa elimu katika madaraja tofauti tofauti ya udereva. Unaweza kuwa dereva VIP kuendesha viongozi, lakini unaweza kuwa dereva wa gari lako binafsi kwa maana ya private car na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini unaweza kuwa hata dereva wa maroli kwa maana ya kwamba kuendesha magari ya mizigo, lakini pia Kupitia Trending Chapter tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion.
Yes. Oh, sure.
Wamebobea katika kutoa zile bidhaa ambazo zinaremba nyumba yako. Maskani yako inakuwa safi na salama kwa bidhaa safi kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. Mimi nadhani cha kuongezea ilikuwa ni hicho. Mimi naitwa Mausha Prasta. Hakikisha pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na X @VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ. Mimi napatikana @MaushaPrasta_255, bila kumsahau mwanangu hapa anaitwa Tifa TK.
Oh really, thank you. And behind the camera it's Comic Cliff. Una nafasi kubwa sana ya kushare kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Unaweza pia ukadondosha pale comment yako kwamba mimi nilikuwa naona hiki, kwa sababu trending chapter ni maoni zaidi. Unajua we have our opinions, so let's share.
Oh yeah.
It's a freedom. So mimi ni Tifa TK, I'm out. Usiache kutufuatilia.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.